Mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi chetu cha Tutashinda ambacho kimekuwa baraka kwa Watanzania wengi, wana Afrika Mashariki, kwa sababu kinaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa naamini wana Afrika Mashariki na baadhi ya wanasikia, napata jumbe toka Kongo, Lubumbashi, hii Kongo ya huku ya Kalemie ambayo wanaongea Kiswahili. Napata message toka Burundi, Rwanda, kadhalika na kadhalika. Niwasalimu na niwakaribishe jioni njema yetu ya leo, ambayo hasa nitazungumzia nguvu ya msamaha kupitia redio zetu City FM, TV Channel 10 na mitandao ya kijamii, nikiwa na maana YouTube, Facebook na Instagram na kadhalika. Kama unaye jirani yako, mwambie mzee wa upako yupo kwenye mitandao ya kijamii live, anazungumzia nguvu ya kusamehe, kusamehewa na kujisamehe, vitu vitatu. Anazungumzia nguvu ya kusamehe, kusamehewa na kujisamehe. Kwa hiyo dunia kama ingelikuwa kuna neno kusameheana, basi kwa miaka ambayo tumekaa duniani leo dunia ingekuwa jehanamu ndogo. Lakini neno kuombana msamaha na kusameheana limesaidia sana kama kanisa, ngazi ya familia, kwenye ukoo tunaishi kwa amani kwa sababu kuna kusameheana, kuna kusema nimekosa, naomba unisamehe. Neno nimekosa nisamehe lina nguvu sana na uwezo wa kutuliza machukizo yaliyo makubwa. Lina uwezo wa kutuliza machukizo yaliyo makubwa. Nimekosa, nisamehe. Na nawe mwingine umekosewa, ukalizia kumsamehe mwenzako. Mambo hayo yamekuwa yanatupa umoja sana kama kanisa, kama wanaukoo, wana jamii mbalimbali. Biblia kitabu cha Zaburi 123, Daudi mfalume anaanza kwa kumwabudu na kumsifu Mola muumba mbingu na nchi kwa kusema: Ee nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake, jina lake takatifu. Ee nafsi yako, nafsi yangu, Daudi anaendelea kwa kusema, ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usimsahau Mungu wako. Usisahau fadhili za Bwana Mungu wako. Ukiamka asubuhi, ndugu yangu, baba, mama, bosi wa kampuni fulani, acha kiburi. Ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Hata ukiwa manager mkubwa, unafanya kama shirika kubwa la Kimarekani, shirika kubwa sijui la Umoja wa Mataifa, sijui shirika kubwa la sekta ya umma, au manager wa benki fulani, general manager au director. Kumbuka kuna wengi walilala hawakuamka. Walilala kama wewe ulilala lakini hawakuamka. Kitendo cha wewe kuamka, huna budi kumshukuru Mungu. Kumwambia Mungu asante, umeniamsha salama. Sikushambulii na kushauri tu. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu kila unapoamka asubuhi, japo kwa maneno matatu, manne, matano. Mwambie Mungu asante, maana kuna wenzangu walilala jana, leo hawajaamka. Kwa maana hatusemi kwamba kifo tatizo, lakini kifo kinafanya tuwaache wanaotegemea wakiwa wana mwelekeo, wana familia, mke wenda au mume hana mke tena. Na wanaoumia sana, we mwanaume ukifa ni mke wako na watoto na watu wanaokutegemea. Kwa hiyo hatuhitaji kuishi tu, ushakuwa mtu mzima miaka zaidi ya miaka 50, hauhitaji kuishi kwa sababu ya starehe za dunia. Maana ushakuwa na miaka 50, sidhani kama kuna jambo ambalo hujalifanya chini ya jua. Yote unayajua. Sasa unaishi kwa ajili ya wengine, kutunza wajukuu, watoto na wengine wengi wanaokutegemea. Kwa ukiamka salama asubuhi, huna budi kumshukuru Mungu. Kwa Mungu asante, kwa maana umeniamsha salama. Wenzangu wengi walilala hawakuamka, na wengine wameamka miguu inawauma. Na wewe uliamka miguu inauma, sasa Mungu asante, maana wengine hawajaamka kabisa, ili mimi miguu inauma. Na pia unapolala usiku, jenga utaratibu wa kumshukuru Mungu. Kwa Mungu asante, maana usiku umeingia, umenilinda mchana kutwa, sasa ni usiku, naomba Mungu unilinde, unipe ndoto njema, mawazo mazuri, mawazo endelevu yatakayojenga mustakabali na hatima ya maisha yangu na hao wanaonitegemea na kadhalika. Ndicho ambacho Daudi anatufunza kwenye Zaburi 103. Kitu gani mzee wa upako anazungumzia? Anazungumzia nguvu iliyo katika kusamehe, kujisamehe na kusamehewa. Ndio. Nguvu katika kusamehe, kusamehewa na kujisamehe. Kwa maana hakuna uponyaji, Zaburi 103, hakuna uponyaji bila msamaha. Ili Mungu aweze kulizia msamaha kwako, aweze kuachilia uponyaji kwako, cha kwanza na kusamehe dhambi zako. Na kama ukipata uponyaji wa Yesu, wa Mungu Baba, kauli ya pili itakayofuata Kristo atakwambia umepona, usitende dhambi tena. Narudia tena, nafundisha. Hakuna uponyaji bila kusamehewa. Kusamehewa ni chanzo cha kuelekea uponyaji. Lakini pia kuna uhusiano mkubwa sana kati ya dhambi zetu na magonjwa yetu. Upo uhusiano kati ya dhambi zetu na magonjwa yetu. Dhambi zetu na magonjwa yetu. Ndio maana Yesu watu wote ambao aliwaponya aliwapa agizo, ili uponyaji huo uendelevu, usitende dhambi tena. Kwa kuwa chanzo cha magonjwa yote haya, chanzo kikuu, vyanzo vinaweza kuwa vingi, udhaifu wa mwili na kadhalika, lakini chanzo kikuu cha magonjwa ni uasi. Magonjwa yalianza baada ya Adam kuasi kunako bustani ya Eden. Dhambi ilianza baada ya Adam kuasi kunako bustani ya Eden. Kabla Adam hajaasi, kitu magonjwa kilikuwa hakitamki miongoni mwao.
Magonjwa yameanza kutamkwa baada ya uasi, baada ya Adam kumkosea Mungu. Ndio maana Yesu alioanisha kati ya kusamehewa na ugonjwa au uponyaji endelevu baada ya kupona na kutokutenda dhambi tena. Ndio maana Yesu alioanisha kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya dhambi na magonjwa au uponyaji endelevu. Ili uponyaji niliopokea mimi wa figo, uponyaji nilipokea mimi maini yalikuwa yameharibika, uponyaji nilipokea mimi nilikuwa na vimbe shingoni, uponyaji nilipokea mimi kadhalika na kadhalika. Ili uponyaji huo uendelee kuwa endelevu, basi nisitende dhambi tena. Miongoni mwa sababu ya kanisa la kwanza, nikiwa na maana kanisa la mitume, sio mitume hawa wa sasa hivi hawa au wabena, mitume wale wa Kiyahudi wa Biblia, wale wa Biblia. Maandiko yanasema walisikia lile neno afu wakadumu katika lile neno. Maneno yoyote ambayo unayasikia ili yafanyike wokovu na msaada katika maisha yako, lazima udumu katika hayo maneno, kwa maana ya kuyaishi, kuyatafakari na kuyaamini, ili maneno hayo yawe msaada kwako yoyote yale. Ukiwa mwanamuziki, unataka kuwa mwanamuziki mahiri, lazima uishi hiyo zana ya muziki, uiishi, uiamini. Unaiishi, unaiamini, unaitafakari, utafanikiwa. Sasa hapo kuna mnyumbulo wake. Nini maana ya kutafakari? Nini maana ya kuishi? Nini maana ya imani? Lakini nasema kwa muktasari kwamba unaishi hayo unayoyaamini, unayatafakari, unayasema na unayaamini. Yataumbika ndani yako, yatakwenda kuumbika na kwa wengine, na atabadilisha mazingira yako yawe sawasawa na utashi wako wewe katika yale ambayo unayaamini na kuyaishi. Kwa hiyo kanisa la kwanza anasema wakadumu katika lile neno la mitume, wakadumu. Walisikia, wakadumu. Wakadumu katika lile neno, wakadumu. Wanasema wanazuoni, ukitaka watu wakusaidia wakati wa shida zako, jenga urafiki na wao. Usitake watu upate shida ndio wakutembelee, jenga ushirika na wao. Ukipata shida watakutembelea, maana unakuwa sehemu ya familia. Kule Yesu anasema mtaifahamu kweli. Yaani umepona sasa. Sasa nimepona basi narudia gongo. Nimepona narudia sijui didi zile valu. Nimepona narudia bangi. Ule ugonjwa unarudi. Maandiko yanatuonya kitabu cha Matthew mlango wa 2 mpaka wa 3. Anasema mpaka wa 3, wa 4 mpaka wa 5 mpaka wa 6 mpaka wa 5. Wa 3, wa kwanza, wa pili mpaka wa 3. Matthew anasema malaika wakawaoja wale mamajusi, kwa kuwa mmemuona mkombozi wa dunia, mmemuona Yesu ambaye ili mumuone mlitabika sana, mlipita kwa Herode na kadhalika na kadhalika, mmetumia nguvu nyingi sana kumuona Yesu hapa Bethlehem. Ili muendelee kuwa na hicho na hicho kitu ambacho mmekipokea, msirudie njia ile tena. Maana baada ya kumuona Yesu kuna kitu majusi walikipokea. Kuna kitu walipokea cha rohoni, katika ufahamu, katika akili na kadhalika. Malaika akamwambia msirudie njia ile tena. Kwa maana huwezi ukaishi maisha ya ushindi, mafanikio endelevu kama utatumia njia ile ile ambayo jana ulishindwa. Umeitumia njia hii ukashindwa, unarudi nyuma, unajipanga upya, afu unatumia njia ile ile, huwezi kushinda hata kidogo, huwezi kufanikiwa hata kidogo. Tumia njia nyingine. Ndio maana huwezi kutumia watu wale wale kuleta mabadiliko, huwezi. Itawezekana ikiwa tu watu hao hao Wakaukubali ukweli wa kushindwa kwao, wakakubali kubadilisha fikra, namna ya kufikiri na namna ya kuwaza na kuamua. Inawezekana. Huwezi kutumia njia ile ile ambayo jana ulitumia ukapotea, afu ukataka uitumie tena ili ufike unakoenda, ukazani utafika unakoenda, bado utapotea tu. Busara ya Biblia inasema usirudie njia ile tena. Lakini Yesu anasema pepo mchafu amtokapo mtu, tatizo sugu lenye maumivu, lenye kutesa, linapomwachilia mtu, haliendi kule lilikuwa lina hali ya tamaa, linakwenda likitafuta makao mapya, likishindwa ile tatizo, likiwa ukiwa ni uchawi, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni nguvu ya giza, yanasema nitarudi nilikotoka. Wakuta mtu alikotoka nyumba yake imefagiliwa na kupambwa, lile pepo linakwenda tena kuchukua pepo wengine wabaya kuliko wao, na hali ya mtu ya pili inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka uponyaji uliopokea, ulikuwa na HIV, kansa, ulikuwa na mikosi, ulikuwa na baraa, ulikuwa na laana fulani, ukaenda kunako maombezi, dua na sala, ukafunguliwa, maisha yale yaliyokufanya ufike hapo ulipofika sasa, usiarudie tena. Chonde chonde, usiarudie tena, usiarudie tena. Nani ajuae ulipata mazingira katika matatizo katika mazingira hayo? Nani ajuae? Majuae anayejua maisha yako yalichangia wewe kupata hayo matatizo. Nani ajuae? Badilisha aina ya maisha, jenga urafiki na huyo Mungu aliyekusaidia, maana maisha ni mara moja. Ukifanya hivyo, basi ule uponyaji, zile baraka zitakaa. Ndio maana Yesu akasema mtaifahamu kweli, msiishie tu kuifahamu kweli. Mkiifahamu kweli mtakuwa huru. Ukweli uletaga uhuru. Lakini Yesu anasema msiishie kufahamu ukweli tu. Ukweli ukisha ufahamu, kaa katika huo ukweli, ndipo huo uhuru ulioupata baada ya kufahamu ukweli utakuwa uhuru endelevu. Umesamehewa, umeponywa, umeponywa, ukapewa agizo usitende dhambi tena, ukawa huru, ukaufahamu ukweli, uishi wa ukweli. Sasa ukweli wote sio Biblia, ukweli wote ukiufahamu wote, iishi huo ukweli. Ukiuishi basi huo uhuru ulioupata baada ya kufahamu ukweli unakuwa uhuru, uhuru endelevu, uhuru endelevu, uhuru endelevu. Na Mungu Baba wa mbingu na nchi akusaidie. Zaburi 51 inasema tuliumbwa katika hali ya kupotea. Mama zetu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. E Mungu nisamehe, maana nimekutenda dhambi wewe peke yako. Biblia inasema unapomdanganya mtu unamdanganya Mungu. Unapomng'onga mtu na kutweza utu wake unamkosea Mungu aliyemuumba. Kuna dhambi mtu anafanya moja kwa moja anamkosea Mungu. Lakini kuna dhambi mtu anazifanya kwa kukosea watu, ndio zinakwenda anamkosea Mungu. Ndio maana kuna neno nasema ungamanianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ndio nasema ungamanianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ukimkosa ndugu yako, ukimkosea, maandiko sasa mtafute, nenda katengeneza ndugu yako. Akinungunika itakuwa laana kwako. Wakati wote, binti yangu, dada yangu, binti yangu mzuri, usikubali watu wengine watoke machozi kwa ajili yako, waumie kwa ajili yako. Usikubali. Fanyika baraka kwa kila mtu, fanyika furaha kwa kila mtu. Brother, mdogo wangu, Kaka pale, fanyika baraka kwa kila mtu brother. Fanyika furaha kwa kila mtu. Tusikubali kuwa na kijicho kwa maisha wengine. Kuwa na vinyongo, visasi si vizuri. Tusikubali tuwe sababu ya wengine kulia, wao na watoto wao. Mungu hapendi. Kwa Daudi anasema, Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Nilipomdanganya yule, nilikuwa nakosea wewe. Nilipozini, nilikuwa nakosea wewe. Nilipofanya matendo ya uasherati, nilikuwa nakosea wewe. Nilipoenda kwa waganga wapunga pepo, katika mambo ya ushirikina, nilikosea wewe. Nilipokula rushwa, nilikosea wewe. Nilipotoa fedha ili mwingine awekwe ndani bila huruma, nilikuwa nakosea wewe Mungu. Nilipofanya majungu na fitina fulani afukuzwe kazi, asipende cheo, nilikuwa nakosea wewe Mungu. Sasa naomba unisamehe, kwa kuwa mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Mimi niliumbwa na udongo. Mimi ni uzao wa Adam, ndio maana nikaitwa mwanadamu, mwana Adam, yani mwana wa Adam. Nimezaliwa katika hali ya uovu. Ukifanya hivyo, maandiko yanasema Mungu atakusamehe maovu yako yote. Zaburi 103:3. Mungu atakusamehe maovu yako yote. Mungu atakusamehe maovu yako yote, maana yeye hakemei wala hapendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu hapendi upotee, anataka ufikirie kutubu, kwa maana jehanamu haikuumbwa kwa ajili yangu wala kwa ajili yako. Jehanamu ya moto iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mimi na wewe tuliumbiwa pepo. Tuliumbiwa pepo ya paradiso, Sayuni, mji wa mfalme. Bwana akasema, njooni tuzungumze. Njoo tuzungumze. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Njoo tuzungumze. Kila aziungamaye dhambi zake atasamehewa. Jumapili nenda kanisani kaungame dhambi. Ukiwa peke yako chumbani, ungama dhambi. Mwambie Mungu, leo Jumanne ya leo, Jumatano ya leo, Alhamisi ya leo, Ijumaa ya leo, Mungu, wenda nimekosa kwa maneno, kwa matendo, kwa maneno, kwa matendo, hata kwa kuangalia tu, wenda nimekosa. Naomba Mungu nisamehe. Unasema Mungu nisamehe ukiwa na nia ya kuziacha dhambi zako, hakika yake utapata rehema. Kwa maana wakati wote dhambi, mtenda dhambi utembeaga na mikosi. Mikosi. Mtenda dhambi utembeaga na mabaraa, balaa. Mzambi ni yule asiyetii wazazi wake, asiyeheshimu baba na mama. Hata kama mama amezeeka, baba amezeeka, mtii. Mama anahitaji heshima yako, baba anahitaji heshima. Kama wako wazazi wako waheshimu. Na kila mtu aliyekushika mkono ukawa dereva wa daladala, mheshimu. Alikushika mkono unafanya kazi TRA, mheshimu. Akakushika mkono ukaujua mji wa Mwanza, mji wa Arusha, ukaijua Njiro, ukaijua Mwanza Mabatini, Bukoba, kadhalika kadhalika, mheshimu. Maana yeye ndio baba, ndio mzazi wa eneo hilo. Alikushika mkono akwambia, bwana, hii ndio Dar es Salaam bwana. Bwana, huu ndio muziki bwana. Mheshimu sana. Na wewe ambaye mtu umemsaidia mwenzako akainuka, usimsimange. Usimsimange. Akikujibu ovyo utakuwa umeanza wewe. Hii ni kusaidia bwana. Bila mimi usingo unajua piga kamera. Bila mimi wewe na wewe Isaac. Bila mimi mkurugenzi, huyu mzee wa ungemjua wapi? Usimsimange.
Usimsimange mtu uliyemsaidia. Tenda wema, nenda zako. Yesu alisema ukifanya wema usisubiri shukrani. Ukipata shukrani kwa sababu ya wema wako, Yesu anasema unakuwa huna thawabu kwenye ufalme wa milele. Kwa hiyo wewe ambao umetenda wema, useme iko siku Mungu atakulipa kwa njia nyingine, maana wema huwa hauozi. Wema hauozi. Biblia kitabu cha Ibrania anasema Mungu si dhalimu hata isahau kazi yako. Mazuri yote uliyofanyia watu, hata kama wasamini, hata kama hawaoni kama wewe ni mtu wa maana, sema nilifanya wajibu wangu, nilifanya yale yaliyonipasa. Yesu anasema mkifanya mambo mazuri, msisubiri asante za watu. Asante jamani, asante, asante. Mwisho utapata kiburi bure. Sema nilifanya yaliyo wajibu wangu, nimewasomesha, nilikuwa natimiza wajibu wangu, hakuna cha ziada, nimetimiza wajibu wangu. Nimekusalimia, hakuna cha ziada, nilikuwa natimiza wajibu wangu. Nilikusaidia, hakuna cha ziada, ilinipasa kumsaidia binadamu mwenzangu. Basi na wewe mwingine shukuru huyu aliyekusaidia, na wewe mwingine usimsibange mwenzako. Mkifanya hivyo, hiyo ndio Injili, hiyo ndio Torati na manabii. Hayo ndio maisha ambayo Mungu aliwakusudia watu wake waishi wakiwa duniani. Kwa hiyo Mungu anakusamehe maovu yako yote. Ukiungama dhambi na kuziacha, unafanikiwa. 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 Kiroho unafanikiwa. Kibiashara unafanikiwa. Ukiwa mwanamuziki unafanikiwa. Ukiwa msanii, mwigiza sinema unafanikiwa. Sasa msanii sina maana mambo yenu, kuna sasa msanii, maana hata mwimbaji, hata anaimba gospel ni mwimbaji, unafanikiwa. Ukiwa mkulima wa korosho Mtwara utafanikiwa. Ukiwa mkulima unalima minazi Tanga na Mombasa unafanikiwa. Ukiwa mkulima unalima miogo Handeni Tanga unafanikiwa. Mkulima wa pamba Mwanza unafanikiwa. Mvuvi wa samaki Ziwa Tanganyika, una ushirika mzuri na Mungu, unafanikiwa. Maana penye Mungu pana baraka, penye tai, penye mizoga tai huwa wanakwenda, unafanikiwa. Nguvu ya kusamehewa hiyo, neema ya kusamehewa. Haya, ukisamehewa na kuponywa magonjwa yako yote, hatua ya tatu, Zaburi 3:4 inasema utakuwa na maisha marefu duniani, uhai wako utakuwa mbali na kaburi. Kusamehewa na Mungu na kuponywa na Mungu kunaleteleza kuishi maisha marefu, maisha marefu, maisha marefu, ile miaka ambayo Mungu alimpa binadamu. Ukisoma Biblia kwa umakini, miaka ambayo binadamu alipewa na Mungu sio miaka 80. Binadamu alipewa miaka 120. Katika Biblia miaka 60 bado wewe ungali kijana. Mungu amekusudia nyinyi muishi miaka 120, miaka ya Ibrahimu, miaka ya Isaka, miaka ya Yakobo, miaka ya Moses 120. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ukizingatia mambo ya afya, kwa mfano mazoezi. Biblia inasema unajua mazoezi, kwenda gym, kukimbia nini, kupiga push up sio uhuni. Biblia inasema mazoezi yafaa kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya afya. Mazoezi, amka asubuhi, kimbia wewe, piga push up, luka kichula, hata kama ufanye ile makubwa yale ya kawaida tu muhimu, sio bwana? Wewe kuna kijana wa miaka 38, miaka 40 una kifua kama panzi. Mikono utafikiri senene. Kijana miaka 35, 40, miaka 50, kifua kama panzi. Yaani panzi kifua kimekaa hivi. Kimekaa yani kimelala tu cha panzi. Kijana miaka 50, kijana miaka 30, kijana miaka 40, Unakuwa shupavu bwana. Piga push up, kimbia, ruka sakatobe, kichula, piga chuma 2 3 kila asubuhi. Fanya mazoezi. Inakusaidia kuondoa magonjwa katika mwili. Inakusaidia mwili kuwa imara kwa magonjwa haya ya corona hizi, si malaria ajabu ajabu. Mazoezi, Biblia inasema mazoezi yafaa sana, mazoezi yafaa sana. Kwa hiyo Mungu tukifanya yote haya, tukila vizuri, tukiwaza vizuri, hatuna vinyongo na watu. Mioyo ni safi, huna chuki na mtu. Wewe na familia yako na mkeo na mmeo na watoto wako, hamna maisha yanakuwa marefu, unakuwa mbali na kaburi, unakuwa na maisha marefu, miaka 120 ya Moses, jicho lake lilipofuka wala nguvu zake hazikumwacha. Miaka 120. Ndugu zangu, nyinyi watu wazima, miaka 65, 70, 80, na waombea Mungu awape maisha marefu. Kufa ni maumbile, lakini umri pia inamata. Tunaumia sana. Rais wetu John amekufa bado kijana, miaka 61. Si mpango wa Mungu. Hatumii kwa kuwa John amekufa. Tunaumia, tulikuwa tunamhitaji John, rais wetu aliyetangulia mbele ya haki, na Mungu ampumzishe kwa amani. Tulikuwa tunamhitaji sana. Alituonyesha mapenzi makubwa, namna ya kupenda nchi. Alituonyesha kabisa kabisa. Na pia kafa bado. Angalau angeishi kama kina Mzee Mwinyi, kama kina Mzee Mkapa. Hata aone hata amestaafu nchi ameiachaje, yuko kule Chato kwao. Sasa niliongoza nchi. Unajua ukiwa nchi sasa ya uongozi ndio unajua nchi niliongozaje. Angeiona mwaka 2025 anamkabidhi nani nchi baadaye, lakini ndivyo hivyo, ndio maisha. Kwa hiyo kifo hatusemi lakini umri unamata. Maandiko yanasema miaka yenu itatimia. Anasema utaishi maisha marefu, maisha yaliyojaa rehema za Mungu, maisha yenye neema za Mungu, maisha yenye yaliyofunikwa na uwepo wa Mungu. Na pia uzee wako ataushibisha mema. Uzee wako ataushibisha mema. Ibrahim katika nchi ya Mamre kuelekea mbele za Lebanon kwa Makpela, anasema alikufa na miaka zaidi ya 130. Mzee ameshiba siku. Ya mtu unakufa umelizika kwamba wacha nipumzike. Ameshiba. Na neno kushiba unajua, ameshiba siku. Ajafa kihoro, amekufa na aga. Maziko yake aliandaa mwenyewe, akanunua eneo katika nchi ya Shekem kuelekea Lebanon. Akamwambia Isaac na Ishmael, nikifa mtanzika hapa kwa Makpela. Anamwachia maagizo Isaac na mtoto wake wa kwanza Ishmaeli alizaa na Ajiri Misri, kwamba nikifa mtanizika hapa mpaka kati ya Shekem na Lebanon, mtazikwa hapa. Na alikufa na heshima yake. Maka alikufa na utajiri wake. Maana kuna game mnakuwa tajiri, siku nakufa lofa. Kijana mmoja ndio bwana, kijana mmoja tumezika juzi, alikuwa na gari zake hapa 3 4 Dar es Salaam miaka 10 iliyopita. Juzi tumemzika, hata kumpeleka kwao huko magari ya kutafutiza, kafa, ameacha familia ikiwa maskini. Maana akasema hapana, utakufa umeshiba siku, utakufa na heshima, na heshima yako na ujana wako utarejezwa kama tai. Sasa muda wangu hautoshi kwa leo, kesho nitamalizia hayo matatu: nguvu ya kusamehe, kusamehewa na kujisamehe. Nguvu ya kusamehe, kusamehewa na kujisamehe. Nguvu ya kusamehe, kusamehewa na kujisamehe. Ni ile ya bwana mpotevu, alisema anarudi kwa baba. Akazingatia moyoni, akasema ni watumishi wangapi kwa baba yangu anakula na kuzaza. Mimi napata tabu, mimi naumizwa na maisha. Kusoma kitabu Injili ya Luka, Yesu anasema hapa alikuwa na baba mmoja tajiri, alikuwa na watoto wawili, mkubwa mmoja wa kiume, wote mmoja mdogo. Baba alikuwa tajiri, mdogo akapata mawazo ya kijinga. Maana kuna njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia Ni mauti. Yaani uko njia unaona hii jambo ni sawa, kumbe nakupeleka pabaya. Ndio maana nawaambia watu siku zote, chifu, nawaombaga kabla mjaamua fikiri, oanisha, jumlisha, toa, ongeza, afu ndio uamua. Usiamue tu juu juu, utaumia. Duniani kuna mambo mengi ya kutuumiza, ndio, na mengi yanatokana na sisi kufikiri, kutoa maamuzi makubwa bila kufikiri, kusema mambo mazito bila kufikiri. Maana ujasiri ni upumbavu. Najua ujasiri na upumbavu inafanana. Jasiri ni yule ambaye anafanya jambo ambalo halieleweki kabisa, na hili watu hawatanielewa, lakini analisema au analitenda sababu ni jasiri. Lakini na mpumbavu yuko hivyo. Mpumbavu anafanya jambo la kipumbavu kabisa. Tofauti ya mpumbavu na jasiri, mpumbavu huwa anafanya jambo la kipumbavu lakini bila kufikiri. Jasiri anafanya jambo ambalo halieleweki lakini baada ya kufikiri faida na madhara. Jambo hili litakuwaje kesho na kesho kutwa, dunia ikienda kulia, jambo ambalo nalisema leo na leo nasimamia itakuwaje? Ndio tofauti ya pumbavu na jasiri. Wote wanafanya yale ambayo hayaeleweki. Mpumbavu anafanya jambo ambalo halieleweki, na jasiri na mpumbavu anafanya jambo halieleweki, hajali watu watasema nini, maana ni mpumbavu. Kwa hiyo hajali watu watasema nini, anaongozwa na upumbavu na udanganyifu wa moyo. Na jasiri hivyo hivyo tu anafanya kitu ambacho hakieleweki. Tofauti ni kwa mtu jasiri anaongozwa na kufikiri kabla hajasema. Anafikiria leo, kesho, anafikiria kulia na kushoto, ndio anasema au anatenda. Maana anajua kwamba japo nitapingwa, lakini ni jeshi la mtu mmoja. Kwa kuwa ninachosema nimekipima, au nitawashinda japo ni wengi. Sasa yule mwana mpotevu akamwambia baba yake, ninaomba siko tena siko tayari kukaa chini ya uangalizi wako, nataka nijitegemee. Kwa haraka haraka kujitegemea ni mawazo mazuri, anataka jitegemee. Vala. Na mtoto akilia wembe mpe. Mtoto akilia wembe mpe. Na mtu mjinga mpe kamba ndefu, atajinyonga mwenyewe huko. Lakini pia wakati ni hakimu wa kweli. Wakati ni hukumu ya haki. Kila jambo lipe wakati. Kama kuna mahakama ya haki duniani ni wakati. Kila jambo lipe wakati. Sema Kijerumani, hatukuketa. Hatukuketa. Sema Kijerumani. Wakati ni hakimu wa kweli. Kila jambo lipe wakati. Usiamaki, usiamanike. Hasa katika mambo mazito, mtu akisema, mtu akitenda, lipe wakati. Wakati ni mahakama ya haki. Ndiyo. Yule mdogo akaenda kule na ile mali aliyopora kwa hila kwa baba yake. Baba akamwacha, yeye nenda bwana, isiwe tabu. Isiwe tabu. Bwana mdogo akaenda kule na ile mali ya baba. Akaanza kushinda kwenye maklabu. Akaambatana na wahuni wenzake huko, wanywa mapombe, watu wanaovuta makokaini, heroin, wavuta bangi, wazinifu, makahaba. Maandiko yanasema fedha inaisha kama huizalishi. Fedha inaisha kama huna nidhamu. Hata ukiwa na mamilioni ya fedha, kama huna nidhamu inaisha. Ile fedha iliisha. Nini kilijiri? Nitamalizia kesho. Maana muda umeenda sasa. Na bando, hata si bando limekwisha, nyinyi mnaangalia kwenye YouTube. Si bando limeisha bwana. Sasa itabidi kesho ndio bando kwa mzee Upako jana alimalizia hapa, alikuwa anazungumzia nguvu ya msamaha, kujisamehe na kusameheana na kusameheana. Kuna nguvu. Kusamehana huwaleta watu pamoja. Kusameheana, msamaha unaondoa magonjwa. Msamaha ni uhuru. Msamaha huleta ufahamu. Niwatakie wakati mzuri. Wakati na tuko katika mwezi wa 9 sasa. Niwatakie wakati mzuri, wakati wa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Asante kunisikiliza. Shalom, shalom. Amen.